How are you, sir? Ni wewe tulikutana ukawa unapitia hali fulani.
I'm very fine. Yeah.
Niambie sir. Mimi naitwa Pastor Eliud.
Mimi naitwa Samuel.
Bwana Samuel, tusalimie. Wasalimie hao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi niko na furaha siku ya leo.
Yes sir.
Tangu nipatane na Bwana Dominic, nilimueleza mashida zangu.
Yes. Yes sir.
Dominic akanielekeza kwa haya madhabahu.
Yes sir.
Akaniambia nataka twende nawe kanisa Sunday, hiyo Sunday yenye ilikuwa inafuata.
Aha.
Mimi nilijipanga nikamwambia nitaenda.
Yes sir.
Nikajipanga, nikatoka kwa nyumba. I had 200 shillings.
200 shillings.
Nilikuwa nimepakia roli, mimi nilikuwa naendesha maroli.
Yes sir.
Sasa kazi ilikuwa imekosekana kwa miezi 3, nikipata gari hata sijisikii kuendesha hiyo gari.
Ujisikii, roho imepotea.
Sijisikii hata kabisa. Nachoka kabisa.
Miezi mitatu usikii kitu.
Hata ilikuwa nikipata tu gari,
Ah.
hiyo gari naenda nafanya kitu mbaya nayo.
Inafanya kitu mbaya.
Nachomewa mpaka gari. Nyingine naingiza kwa mto ndani.
Unachomewa mpaka gari.
Nasikia hata sina saiki ya kuendesha magari.
Sasa ikafika point sasa ikawa
Nikaambia bibi yangu, mimi kazi ya udereva sitaki hata kidogo, nimeachana, sitaki.
Yes sir. Yes sir.
Nikatulia. Hata nikikalia gari naumwa na mgongo ile serious. Hata ipo siku Brother Dominic alinipea gari yake Squad.
Ukikalia gari. Yes. Akakupea squad.
Niendeshe hiyo gari usiku moja. Kesho hata kuketi chini ikawa ni ngumu sana. Nasikia nikiumwa na mgongo, anataka kulala tu.
Wacha. Unataka kulala. Usikii kwenda tena.
Sitaki. Sijisikii hata kidogo.
Nikakwambia Mungu atakuinulia mtu.
Sasa hiyo Sunday yenye nilikuja ndio ulipeana ule ujumbe wa Destiny Helper.
Destiny helper. Yes sir.
Nilikuja wakati mwema, nikapata huo ujumbe na nikaamini.
Yes sir. Ukaamini.
Kaamini. Hiyo wiki nikakuja one on one Thursday.
Thursday. Yeah, ukanipata ofisini.
Tukapatana kwa ofisi, ukaniambia mtu atatoka from nowhere.
Yes sir.
Mimi nikakaa tu kwa nyumba na familia yangu.
Yes sir.
Tulia tu. Masaa ya jioni kitu almost saa 1. Kasikia Brother Dominic amenipigia simu. Kaambia mke wangu hata siku hata kujua nini ananiambia. Nikamwambia hii simu hii ni ya kazi. Akachukua simu, Brother Dominic akaniambia, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba. Akaniambia mbona kuja hapa kwa kiwanja kwangu. Nilifika kwa kazi yake nikapata tajiri fulani na akona roli hapo anatafuta dereva.
Uliniambia alitoka from Nairobi. Anatafuta mwenyewe.
Alitoka Mombasa Road, akasema ameambiwa akifika Makongeni atafute Dominic. Yeah.
Ukaja.
Nikafika
Yes. Ndinga mpya.
mpya mpya kabisa. Nikaingia kwa gari, Dominic akaniambia niongee na huyo mtu. Akaniambia dereva mwenye nilikuwa nakuitia ni huyo ambaye muongee na yeye.
Yes sir.
Tukaenda tukaongea tukasikizana. Na akaniambia ende na yeye kwa mto msikize. Mimi nikaenda na yeye kwa mto siku mbili. Asubuhi aliambia Dominic ameamini dereva wako na ametoka ameenda, hata kuwa anakaa kwa hiyo gari.
Ameenda.
Mimi nitunze gari Haiumi sasa, haiumi.
Mgongo hayumi sasa. Unasikia vizuri?
Niko na psych.
Uko na psyche ya Job.
Niko na psych.
Hata kama huwezi mfurahia Yesu, Yesu apewe utukufu. Apewe vigelegele Yesu. God bless you sir.